Alright, kama unavyofahamu siku ya leo mtazamaji wa SNS, grand finale ya Jibebe Challenge na inafanyika hapa Life Club upande fulani hivi za Mwenge. Of course nakutana na watu wengi zaidi ambao wamehudhuria hapa, wengine ni marafiki wa Wasafi na wengine ni mastar tofauti tofauti ambao wamealikwa kwenye event hii ambayo leo ni finali kabisa ya Jibebe Challenge ambapo mtu anaondoka na ile milioni 5 iliyoahidiwa. Miongoni mwa watu ambao nimekutana nao, nimekutana na Kipande. Huyu bwana ni jamaa ambaye anafanya mabalaa makubwa sana nyuma ya Wasafi, lakini inawezekana pengine watu hawamfahamu. Wewe ni aje mzee?
Shwari bro.
Mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Bwana, tumekutana for the first time, naamini una madini fulani hivi ambayo unatakiwa ushare na watu wayafahamu, kwa sababu kuna watu hawafahamu wewe ni nani, labda kidogo tu Kipande ni nani na unafanya nini Wasafi.
Okay, Kipande ni graphics and design na creative director. Nafanya design in short kwa ujumla. Graphics and design. Yeah.
So labda ni vitu gani ambavyo umevidesign na ni vikubwa sana tunavyofahamu kutokea Wasafi?
Chibu Perfume, logo ya Chibu Perfume.
Wow, ile logo ya Chibu.
Yeah, package nzima ile box na nini. Yani concept nzima isipokuwa picha ile zilipigwa na mtu mwingine, lakini designing yote yeah, nilifanya mimi. Wasafi.com, Wasafi.com website ile logo, Zoom Production ni kampuni ambayo tunayo pale inafanya video production pia. Ya logo yake ile nafikiri watu wengi wanaiona inatokea kwenye video. Ishafanya video nyingi kwa Ngwalu. Yeah. Na logo nyingine nyingi nyingi nyingi.
Safi bwana, tunaona kazi yako kama ndo logo ya Chibu kila mtu anafahamu, na nadhani tumeona ile logo ni logo fulani ya moto sana, kubwa sana, kali na nini, plus logo za Wasafi hizo tunazozungumzia ni logo ambazo kidogo ziko unique, unaelewa eh? Hongera sana bro.
Shukran sana bro.
Una muda gani umeanza kufanya kazi Wasafi?
Na huu mwaka wa tatu sasa. Mwaka wa tatu ya. Yeah.
Na umeanza baada ya Wasafi TV kuzaliwa au ulikuwa hapo before?
Before. Mimi nakumbuka wakati naanza Wasafi na ndugu zangu, timu nzima ya Wasafi tulikuwa hatuna bado, lakini hizi idea zilikuwepo. So kabla haijaanza Wasafi TV na mpaka imekuja Wasafi TV pia kuna vitu ambavyo nimefanya vya Wasafi TV na mpaka leo bado tunaendelea kufanya kazi na Wasafi TV na Wasafi in short kwa ujumla. Yeah.
Miongoni mwa wafanyakazi wengi wa Wasafi wamekuwa na historia fulani hivi, especially kwa Diamond. Wengi wao waga nakutana nao kwenye event, matukio mbalimbali, na siwezi nikaanza kuorodhesha hapa wafanyakazi wote na historia zao, lakini nafahamu wengi wamekuwa na historia fulani hivi ambazo waga tukizisikia zinakuwa ni historia fulani ambazo kali sana. Unajua zile, kwa mfano Diamond anaweza kusema nilikutana na mtu fulani, kwa mfano Kipande, labda sehemu fulani ilikuwa hivi ndio hivyo, akanielezea talent au ujuzi wake na nini, nikaamua kumchukua kumweka Wasafi. Kwa hiyo ilikuwaje mpaka unaingia WCB?
Before kabla sijaingia Wasafi nilikuwa na urafiki wa karibu sana na Rich Mavoko. Wakati Rich Mavoko ana join kipindi kile Wasafi, so akaniambia bwana, tunaweza tukaenda tukajaribu kucheki nafasi pale kwa sababu Wasafi ni kampuni kubwa inahitaji kukua zaidi. So nafikiri una uwezo wa kwenda kufanya kazi pale. Tuongea na Chibu afu tuone ikitokea nafasi tutakuita. Kwa hiyo nilisubiria mpaka ilipotokea nafasi, nikamwambia njoo. So nilipofika nakumbuka ilikuwa kama mwezi wa 6 hivi, kama tarehe 18, miaka mitatu nyuma iliyopita. Nakumbuka Harmonize kipindi kile ndo anatoka na nini. Interview yangu ya kwanza ilikuwa kama mfanya cover ya Harmonize. Nakumbuka watu wanaikumbuka cover ya kwanza kabisa tulitengeneza ya chat na Harmonize, Facebook ilikuwa na nini, Insta na nini. So ile ndio ilikuwa interview yangu ya kwanza. So nafikiri ilikuwa idea nzuri na ilifanya vizuri. So pale ndio nilipata nafasi ya kujiunga moja kwa moja na Wasafi.
Da bwana, noma sana. Kwa Mavoko ndo source ya yote.
Mavoko ndo source ya yote.
Bwana, big shout out sana kwa Mavoko kwa sababu ameleta talent ambayo inafanya mambo makubwa sana. Labda tumalizie kwa hili hapa. Changamoto gani ambayo unayo? Kwa sababu nilipiga story kwenye nusu finali, I mean robo finali na Kifesa akaniambia kuna kazi kubwa sana. Unajua unafanya kazi na mtu kama Diamond anataka vitu vizuri na nini, unajua zile. Ukileta vitu kidogo ambavyo havina quality, weather havina ubora ama ubora na nini, kidogo inakuwa ni mieyusho pale. Wewe ikoje kwa upande wako?
Changamoto ipo. Hamna mtu ambaye ashaye kufanya kazi na Diamond asikwambie hamna changamoto. Kama tunavyomjua anapenda vitu vizuri. That's why unamwona kila siku anatoa hit song. Kila siku labda anafanya video nzuri, kila siku for example kama leo tupo hapa kwenye Biko Jibebe Challenge, ni idea nzuri, ni kitu kizuri, kina support vijana wazuri. Kwa changamoto iko hivyo kwa sababu ni mtu ambaye anauelewa, anapenda vitu vizuri.
Kwangu mimi pia sioni kama ni changamoto, mimi naona kama pia ni mtu ambaye anakujenga, anakutia ule imara na wewe unapenda kufanya vitu vizuri. That's why unaona mimi kila kazi yangu ambayo nikikutajia hapa, moja kazi ambayo international au kazi ambayo ukiweka mbele ya mtu hivi anasema huyu kuna mtu amefanya kitu. Sio bora tu kazi. Kwa ile haiwi changamoto kwa watu wengine mimi wanavyoona nahisi wanavyofikiria, mimi kwangu inanisaidia kwa sababu tunafanya kitu kizuri. Na sikwambie mtu ukifanya kazi kitu na Diamond kabisa ile bene to bene hivi, bro mnatoa kitu kizuri sana. Yeah, nafikiri hata naona mfano mzuri hata watu ambao wanashirikiana nao kwenye collab zake kwenye nyimbo, unaona ikitoka collab inakuwa hit. Basi iko hivyo hivyo hata kwenye kazi yangu mimi ambayo mimi nimefanya. Sijui watu wengine, lakini hata nilikuwa nikidesign akija kwamba mtoa hichi tuweke hichi. Toa hichi weka hichi, kinakuwa kitu fulani kizuri sana. Yeah.
Bwana Kipande, nashukuru sana kwa time yako. Umetisha sana mzee.
Shukran pia bro.
One love. Bwana, nilikuwa napiga mastori na Kipande, miongoni mwa watu ambao wanafanya balaa kubwa sana nyuma ya Wasafi. You already know, katengeneza logo ya Chibu kama alivyokuambia mwanzoni, lakini wasafi.com plus na mambo yao ya Zoom na nini. Mimi naitwa Chris Favors, bado naendelea kusogezea updates ambazo zina happen hapa Life Club kwenye grand finale ya Jibebe Challenge. Stay with us.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.